Afisi ya mbunge wa Isiolo Kaskazini yazindua mabasi matatu za shule ya upili na hundi ya shilingi milioni 30 fedha za basari. Wazazi, wanafunzi na walimu katika shule tatu za upili wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya afisi ya mbunge wa Isiolo Kaskazini Mheshimiwa Joseph Samal kuzindua mabasi matatu za shule ya upili ya Elsa, Ngaremara na wasichana ya Mwangaza Girls ambayo inaleta afueni kwa wanafunzi waliokuwa wakitembea mwendo mrefu kufika shuleni. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwakilishi wa mbunge huyo Bi Josephine Eregae amesema kwamba Mheshimiwa Samal ataendelea kutimiza ahadi alizotoa kwenye kampeni zake.
Mimi nataka kusema chanda chema huvishwa nini? Sasa hata kuna kitu mimi nitasema ama nirudi niketi? Si mambo yote yamesemekana. Last financial year bursary ilikuwa 25 million na ilifikia wanafunzi wote ya secondary peke yake. Alafu ya university tertiary institutions ilikuwa another 20 million. Iliwafikia ama haijawafikia? Si ilifika?
Hata hivyo, Mohamed Boru ambaye ni naibu katibu wa serikali ya kaunti ametoa shukrani zake kwa mbunge huyo wa Isiolo Kaskazini kwa kupea elimu kipaumbele.
Mheshimiwa Samal amejenga shule ya sekondari 11. Bunge gani kutoka independence amefanya hivyo? Na shule inajenga karibu na kwenu nyumbani, hamwendi mbali, hamtumii gharama, anawafuata, anaweka infrastructure, anawafuata, analipa school fees. Kwa nini watoto wetu hawasomi? Kwa hivyo napatia vijana challenge, a very big challenge, huwa rahia na wengine wote and the principals. The best thanks you can give to Mheshimiwa Samal ni to make sure that our schools perform.
Vilevile, wakilishi wadi ya Wabera Salesio Kiambi na mwenzake David Nyoro Waithaka ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kaunti wametoa shukrani zao kwa Mheshimiwa Samal huku wakitoa wito kuangazia miradi mingine ya maendeleo hususan miundo mbinu.
Mnaona hizi basi hii katika maisha ya Isiolo ile nimekaa hapa. Mimi ni mzee amekaa hapa kwa miaka mingi, haijawahi onekana kama vile imesemekana na wale wengine, mwenye macho haambiwi tazama. Thank you very much. Tunaomba hata National Polytechnic hapa, kwa vile wewe uko kwa national government, tuwe na polytechnic, vijana wetu waweze kupata hizo skills, waweze kwenda wapi? Si mnaona kazi zinapatikana hata ng'ambo. Vijana wetu wanakosa kazi kwa vile hawana hizo skills.
Mi nasema ni mzuri sana hii vijana wetu, Mheshimiwa Samal umefanya mfano mzuri ya hii watoto vijana wetu ya pikipiki, kwa sababu kila mwaka ukifunza vijana 135, baada ya miaka 5 tutakuwa na kama 700 na Isiolo yote vijana wote watakuwa na driving lessons. Hayo tunashukuru kwa hayo.
Hayo yakijiri, mwenyekiti wa chama cha wazazi Ismail Galma amesema kuwa mabasi hayo ambayo yamefadhiliwa na hazina ya kustawisha maeneo bunge CDF yamefika kwa wakati mwafaka, kwani imeondolea wazazi na walimu mzigo wa kuomba mkopo wa kununua mabasi.
Mheshimiwa Samal, umefanya kazi ya maana sana. Moja, hii bus imepunguza gharama ya mzazi. Na sisi wazazi, mnajua mashule zingine zote basi ni wazazi wananunua. Ni kweli ama ni uongo? Ni wazazi wanachanga wananunua basi na wanachukua, hata unakuta hata maprincipal wengine wanachukua loan. Lakini leo mimi nashukuru sana Samal kwa kuweza kupatia basi. Na hizi shule umepatia sana, hizi shule kusema kweli ni wazazi maskini sana. Ni kweli ama uongo? Principals wanajua. Ni wazazi maskini ambaye labda hata kuna watoto mara ya kwanza kupanda basi ya leo itakuwa ya leo. Mara ya kwanza watoto. Mara ya kwanza mtoto kupanda basi itakuwa leo wengine hao. Kwa hivyo Mungu akuponeshe na Mungu akupatie afya.
Kwenye hafla hiyo, mbunge huyo alizindua hundi za fedha za basari takriban shilingi milioni 30 zitakazotumika kusimamia shule hizo kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Shule ambazo zimepokea hundi ya juu ni shule ya upili ya Isiolo Barracks ikipokea hundi ya shilingi milioni 1,470,000, Ya pili ni shule ya upili ya Waso Secondary ikipokea hundi ya shilingi milioni 1,230,000, na ya tatu ni shule ya upili ya Uhuru ikipokea hundi ya shilingi milioni 1,185,000, na shule ya nne ni shule ya upili ya Uhuru Secondary ikipokea hundi ya shilingi milioni 1. Pia kwenye hafla hiyo vijana 137 walipewa leseni za muda, yani interim license, baada ya kuhitimu mafunzo kutoka chuo cha mafunzo ya kuendesha magari ya Mutuntu Driving School. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.